Kumetokea kupungua kwa biashara na mzunguko wa fedha. Mwenzangu Abdushakur Aboud amezungumza na mwanasiasa mkongwe nchini humo Stephen Wasira akiwa hapa Marekani na kumuuliza ikiwa kuna tatizo hilo la mzunguko wa fedha na hali ngumu ya kiuchumi.
Hilo ni kweli, na serikali inajua. Serikali inajua kwamba mzunguko wa fedha sio mzuri, imeshasema na imekiri. Mimi nadhani watakuwa wanafikiria namna ya kusolve hiyo problem, na problem hiyo wanaweza kuisolve kwa namna mbili. Moja ni kulipa madeni ya ndani. Wako watu sijui ndani deni la ndani ni trilioni ngapi, lakini kuna trilioni 2 na zaidi labda. Serikali ikianza kulipa hilo deni la ndani kwa kuwalipa providers waliokuwa wanatoa huduma kwa serikali, ita improve mzunguko wa fedha. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mzunguko wa fedha kwa kawaida katika nadharia ya uchumi, kutokana na serikali kununua ndani tu, government spending, ina spend fedha katika miradi, ina spend fedha katika manunuzi, na kwa kufanya hivyo fedha inapatikana ndani na mzunguko una improve na biashara ina flourish. Kwa hiyo ni kweli kuna tatizo la mzunguko wa fedha kwa sasa. Na nyingine ni banks. Ukiwa huna mzunguko wa fedha unaathiri upatikanaji wa faida katika biashara, na hiyo inafanya mikopo inakuwa ni problem. Kwa hiyo benki zinaweza zikaathiri zikaacha kutoa mikopo kwa sababu kuna non performing loans. Hayo yote yanaweza kusababisha kuwepo kwa matatizo ya mzunguko wa fedha. Lakini hilo la mzunguko wa fedha ni jambo la kweli lipo.
Na unafikiri serikali inafanya chochote kuhusiana na swala hilo?
Mimi siko serikalini, nazungumza na raia kabisa. Siwezi kuamini kwamba serikali inaweza ikaona hiyo problem afu ikawa haina solution.
Ni Stephen Wasira, mwanasiasa mkongwe wa Tanzania.